Karibisha, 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 karibisha.
Hekalu la Bwana. Hekalu la Bwana.
Mioyo yetu Bwana, mioyo
Hekalu la Bwana. Mioyo yetu ndio hekalu la Bwana.
Mioyo yetu
Ndilo hekalu la Bwana. Mioyo yetu Baba. Haleluya.
Mioyo yetu,
Haleluya.
Hekalu la Bwana.
Mioyo yetu, mioyo. Hekalu la Bwana.
Mioyo yetu Bwana, mioyo
Baba.
Mioyo yetu, Haleluya.
Hekalu la Bwana.
Mioyo yetu Bwana, mioyo.
Hekalu la Bwana.
Mioyo yetu Bwana,
Chapa makofi
Barikiwe sana.
Yeah.
Mchungaji Mseme Fellowship, kama upo hapa simama watu wakuone. Fellowship au mwakilishi, naona bado hajafika. Shirika la waombaji kambini Nyarugusu, kama mpo hapa basi msimame wote.
Pamoja na kiongozi.
Chapa makofi kwa ajili ya waombaji kambini Nyarugusu.
Amen. Mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana.
Wengine hawajasimama, si waombaji wa kambini.
Kanisa la Naivera DE, washiriki kama wapo hapo wasimame wote. Amen, amen, mbarikiwe sana.
Amina, amina.
Mchungaji Paulo Matenga, ubarikiwe baba, ubarikiwe mtumishi.
Yes, yes, yes.
Tunaenda mwinjilisti Andre Eletrua, kama upo hapa punga mkono namna hii watu wakuone.
Vijana wa Yesu.
Ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe.
Vijana wa Yesu. Amen.
Kiongozi Daudi Cesare, kama upo hapa simama wakuone. Naona bado hajafika. Tunaingia kwa ministry. Tunaanza na watawa kambini. Kama wapo hao, kiongozi wao yupo asimame, apunge mkono namna hii. Watawa wote kambini, wote hao mmeshatawa.
Watawa msimame, mpunge mkono, watawa msimame, mpunge mkono. Amen.
Mbarikiwe sana. Tunaenda na kundi la Lemba.
Lakini umprofite kumjua hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, umjulie hapa. Karibu na Mungu atubariki. Wa kwanza Mama Salima. Mama Salima huyo huyo. Baba msimamizi amesema Mama Salima huyo huyo.
Mungu Baba, katika damu ya Yesu Kristo, jina kubwa nzuri njema, jina lenye tumaini letu ni jina lako lenye uweza, lenye mamlaka, linalogopesha na kutisha na kushangaza. Muda huu mikononi mwako tunakushukuru Yesu, kwa sababu tumelala kama vile wafu, na hadi ukatupatia nguvu ya kuona mapambazuko za asubuhi. Ni kwa ajili ya neema yako ndipo tukirudisha sifa na heshima na utukufu wako kurudi milele na milele. Asante Bwana Yesu, maana wewe ni mwema, unapendeza, wewe ni mzuri, unaenea, unatosha pembe nne za ulimwengu. Ndipo tukiweka ibada ya leo mikononi mwako Yesu, simama kama vile Bwana wa ibada mwenyewe, uonekane katika ibada. Leta uzuri, leta utamu, leta tabasamu, leta furaha ndani ya mioyo yetu. Bwana, paka mafuta ya Roho Mtakatifu kwa kila mmoja wetu, ili tukuone wewe, ili uonekane katika mkutano. Yesu uonekane Baba, jidhihirishe na ujitukuze, vunja kila ngome na kila kusudi, kila matakwa ya ibilisi yashindwe na yaregee kwa damu ya Yesu Kristo. Jina lako ni kubwa Bwana, simama kama vile Mungu, onekana katika mkutano, zirika katika mkutano. Roho Mtakatifu, mwalimu kiongozi, atufundishe, atuongoze katika kweli yote. Bwana, tunakualika, jidhihirishe na ujitukuze. Roho Mtakatifu atende kazi katika ibada, tawala kama vile wewe ulivyo na makuu yako na maajabu yako. Tunakushukuru Baba, uonekane na uzirike ni katika damu ya Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Amen.
Mtakatifu, mtakatifu, muumba wa mbingu na dunia, mfalme wa amani.
Yes.
Papa, tunakuja mbele yako maana wewe ni mwingi wa rehema. Hatuna mengi ya kusema zaidi ya kusema tu asante kwa makuu ambayo unayafanya usiku na mchana. Kwa kweli ni makuu ambayo tunazidi kuyaona. Nikipeleka mawazo yangu hospitalini Masia Yesu, tunaona watu ambao yawezekana wanatamani kupata kile ambacho sisi tunakipata muda huu. Kuna wengine majina zao zimebadilishwa, kwa sasa wanaitwa marehemu. Lakini sisi Kristo bado unaendelea kutuonekania, bado unaendelea kutupatia nguvu, mfalme wa amani. Kwa yote tunasema asante mfalme. We got nothing that to gotta say this time that I will be just coming to you further. I know that you are the Lord Almighty. We know that you have everything that we can do this place here. And we told that nothing that we can do without you.
That why we are just trying to pray your name. That why we are just trying to praise you. What is your order? We just put your order up, Almighty Father. We got nothing, Yahweh. We got nothing. Just only to say thank you, Lord, for what you have done in your life. I take again this single opportunity to just put our countries in your arms, oh my Lord. I just put our Congo in your arm. I put our Tanzania here in your arm. We just put even USA, wherever that, Lord, you know the Lord what is happening in our countries. Our country, DRC, there is war. That what we say, Father, touch, listen our prayer, oh my Father. Listen our prayer. Our country is like a portion of war. Our country is like a portion of rubbish. Our country is like a portion of every evil spirit. That we just say thank you, Father. Just come and heal. Just come and help us in our country. We are like, Father, what is happening in our countries. We are like, Father, what's going on in our countries. We know that to you, you have power. To you, you are able to heal. You are able to save our countries. Every day we see blood. Every day we see problems. Every day we see things that is up on us, oh my Lord. That's why we say, Father, go to our country. Help our country. Only the leaders, presidents, ministers can do anything to bring peace. Because you have told us whatever that we can do this play without you, we do nothing. Whatever that we do without you, Lord, you've told us that we do rubbish. That's why we say to you, go to our country. Just help the leaders. Just help everyone that is there, my Father. I know that God, you're going to do something good to you. I know that the Lord is going to do something perfect to everybody. You're going to do something perfect that is going to bring your honor up. Thank you, Jesus. Even our Tanzania that we are here, just continue to help them so that they give us what you want, oh my Lord. And let your plan be manifested in this place here. We got nothing to say rather than say, thank you, Father. Sote tuseme amena.
Chapa makofi ya nguvu sana hadi malaika washangae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe.
Matolima, tolima.
Lwande na lwande golo chaimana Musa.
Baisraeli ilala mbele lekelo mbele na moila onuma basala kota malemo bachanga lwande na lwande golicha imana Musa.
Baisraeli balechile mwilungu.
Sawa.
Baisraeli balechile mwilungu. Ilola mbele, lochelola mbele na boilola nyuma. Masolokoto balemo bachanga lwande na lwande golo chaimana Musa.
Baisraeli balechile mwile, Baisraeli balechile mwile, ilola mbele, lekelo mbele na ilola onuma. Basolokoto balemo bachanga lwande na lwande, golicha imana Musa.
Baisraeli balechile mwilungu. Baisraeli balechile mwilungu. Ilola ombele, lochelola mbele na boilola onuma. Masolokoto balemo bachanga lwande na lwande Musa.
Baba Israeli, Israeli balechile mwile, ilola mbele, lekelo mbele na ilola onuma. Masolokoto balemo bachanga lwande na lwande, golicha imana Musa. Lwande na lwande, goleja ima. Israeli, balechile milele. Israeli, balechile milele. Lola mbele, lekelo mbele na ilola onuma. Masolokoto balemo bacha, lwande na lwande, goloja imana ya Musa. Kama Israeli,
Lwanda na lwanda ngolo jaimana.
Mimi ni mchungaji, ukitaka kujua madhaifu yangu muulize mke wangu. Huko ndio atakwambia vya mbisi. Kama nalala usingizi niko na ngoroma, yeye ndio atakueleza. Atusaidie kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo Mtakatifu sura yake ya 4 na mlango wa 18 mpaka 20. Ningeomba mkutano tusimame kwa utukufu wa Bwana.
Tunasoma kwa msaada wa Mungu.
Ndio.
Mathayo sura ile ya 4.
Ndio.
Mstari wake wa 18.
Ndio.
Inasema hivi: naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa Jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea mpaka 20.
19 inasema, akamwambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
Ndio. Ndio.
20.
Ndio.
Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Amen.
Yesu Mungu wetu wa neema na utukufu ni wewe. Mbele za mkutano, mbele za watakatifu wako, nitumie kama ulivyotumia manabii wa kale. Mimi ni kinywa chako, ninasimama kwa utukufu wako Bwana. Sema nami ili mkutano wapate kusikia Mungu nataka nini siku za leo. Basi uwezo wako na utukufu uzingatie mkutano wote mzima. Kwa Yesu tunaomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ni kweli tumesoma kitabu kitakatifu, lakini niseme ya kwamba wewe wapendaki mahubiri ya kugawia sana na ndio kisi nitenda kisi unavyotaka. Yesu atusaidie sana. Maana najua toka mida saa 6 walianza kuimba, wakamsifu Mungu, wakarukaruka, wakashangilia. Tunashukuru sana waimbaji na waombaji pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika andiko hili ambapo tumelisoma kwa utukufu wa Yesu Kristo, kitabu cha Mathayo mlango wake wa 4 kwenda mpaka 20, neno la Bwana nasema kwamba naye alipokuwa akipita kando kando ya bahari ya Galilaya, aliwaona ndugu ambapo wanapendeza, wanafaa kwa yeye kutumika nao, akawasogelea mara akawaita na akawaambia kwamba acheni nyavu zenu mnifuate. Yesu asaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tutajifunza jambo fupi tu katika kifungo hiki. Jambo la msingi siku za leo kwamba kuitwa na kuacha. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuitwa na kuacha. Jambo hili la kuitwa na kuacha naweza nikafanya mfano kidogo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi naitwa kwa jina la Msindi Ibrahimu, lakini ikiwa wataniita sehemu fulani, ndugu Msindi Ibrahimu njoo, lakini mimi sasa ninaondoka, ninasogea sehemu wananiita. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini baada ya kufika sehemu ambapo niliitwa, yule ambaye aliyeniita atasema nini? Mimi nitamwambia Bwana, nimekuja kama ulivyoniita. Lakini baada ya kufika ataniuliza. Amen. Ataniuliza nini? Nilikuita wewe, sikukuita na ngoma, si ndio?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hivi niko pamoja na watu?
Ishesheshe.
Niko pamoja na watu?
Ndio.
Ninaitwa mimi, lakini hivyo ninakuja navyo. Baada ya kufika, ndugu, utasema nini? Sikukuita wewe na ngoma, bali nilikuita nani? Ni wewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Acha twende kwenye utangulizi. Kitabu cha Mathayo ni kitabu kinaandikwa na Mathayo Mtakatifu, lakini maneno mengi ni yale ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Maneno mengi ni ya Yesu Kristo ambaye alifanya pamoja na kanisa lile la mwanzo. Na alipozunguka kando kando ya bahari kwa kuona wale wandugu wawili ambao ni wavuvi, aliwaambia acheni vyote mnifuate. Tatizo kanisa la leo tunaitwa lakini hatuachi. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Naitwa kuwa mchungaji lakini bado siache. Na unajua siri moja. Yes. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Siri moja ambapo sisi Wakristo tunayo, baada ya kuitwa utakuta sasa unaanza kupendwa na wale ambapo hawakuwa na tamani hata ukuona. Haleluya. Sababu unainuka, unakuwa na sura yenye kupendeza, mwendo wako unakuwa wa kufurahisha, hata marafiki zako waseme bwana, naona toka ulikubali na kuanza kuingia kanisani, sura yako inapendeza, unavutia sana. Dasho mimi nakupenda. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wenda tunapendwa na watu wa dunia sababu tulishainuliwa, lakini jua kwamba tulipo lazima tufanye nini?
Amina.
Tuache. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini katika kifungu hiki tutaangalia maneno matatu. Tutaangalia maneno matatu. Jambo la kwanza ni kuonwa na Mungu au kujulikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuona na Mungu au kujulikana. Tunaposema kuona na Mungu, ina maana Mungu anakutazama mahali pote unapoenda. Sasa inawezekana wewe na mimi tunaimba hapa na yule dada aliweza vizuri, alikuwa anasema kale kangoma ta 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 ke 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 ke.
Yes.
Ninaona mapya leo. Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Kila mtu alicheza kale kangoma ke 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 ke. Sasa nikajifunza aka kawimbo ni andiko gani? Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Na mama Kanzu anajitupa chini keke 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 keke. Nikauliza wenzangu huko nyuma, ni andiko gani? Inapendeza ipendeze?
Inapendeza.
Inapendeza kwa Yesu, sababu sio dhambi, si watu wanamsifu Mungu. Haleluya, haleluya kanisa.
Haleluya. Amen.
Kuona na Mungu ni jambo la msingi. Ukichunguza katika Biblia, kuna yule ambaye aliyepotea kwa macho ya Mungu, lakini Mungu ilibidi afanye nini? Amtafute. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe hata upotee kuwalea na kuwafunza kila leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Wa viongozi wa maombi mzidi kupambana. Kwenda ndani ya vyumba maombi ndio kunakuwa mingi ambapo inatoka mdunia inaingia wapi? Kwenye vyumba maombi. Manyole yetu ya usanii tunaileta kwenye mko. Mzidi kutufundisha sana. Bwana tusaidie.
Amina.
Kama itaruhusu wanaume kuvaa vitambaa, sijui tuseme nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya mkutano.
Amen.
Vijana wetu, maadili ya kidunia tusiingize ndani ya kanisa.
Sogeza kamera yako huku.
Unapojiita wewe ni Mkristo, ni mwombaji, lazima uangalie hata nywele zako zipendeze.
Sogeza kamera yako huku.
Amen.
Amen.
Tuwe wasafi ili siku wenzetu watakapotukuta katika imani watuige. Lakini ikiwa kwamba tunasimama bila kupendeza, haifurahishi mbele ya Bwana. Nafikiri hata watumishi nao wenye kwenda na makanisa wazidi kupambana vile vile. Kwa hiyo wandugu zetu ambapo ni wabibi harusi na bwana harusi, ambapo leo wametoka nje kwa sababu ya kufanya kazi ya Bwana. Hawajatoka sababu ya kwenda kufanya kinyume na mapenzi ya Mungu, wametoka sababu ya kufanya utakatifu mbele za Bwana. Nafikiri hapa kuna baba na hapa kuna mama. Huyu baba na mke wa mama ndio wanakuwaka na ile nguvu ya kulea kipaji kenye kwa ndani ya baba. Amen.
Amen.
Mimi ni mchungaji, ukitaka kujua madhaifu yangu muulize mke wangu. Huko ndio atakwambia vya mbisi. Kama nalaka usingizi niko na ngoroma, yeye ndio atakueleza. Na utakuta saa ya ibada nene akipenda kushawishi, anakushawishi kama Delila. Unaenda wapi? Hii ni saa kutafuta maisha. Kila siku mama maombi toka mlianza, mnapata hako nini? Watoto bwa watoka walianza hata para waipate. Achana na vile vyote tumfuate Yesu. Aliyeleta wale watoto ni Yesu. Ndio anayagisa tawalea. Para ndio inamchunga mtu. Amen.
Amen.
Para haimchungi mtu. Kinachomchunga mtu ni Mungu mwenyewe anamlinda. Kwa hiyo wamama, vijana wa binti ambapo wanaenda kuingia kwa kiwango cha kumtumikia Mungu, lazima tujue jinsi gani tutawalea.
Kale jamaa kama maiti. Kayumbe. Mtawa di.
Mimi nakufa na mama wa baba hapa, mama wa ndugu Daniel, ole kupoteza hii karama.
Mtawa wa kiume.
Amen,
Amen.
haleluya.
Amen.
Na mchungaji wake pia na mama wa chumba cha maombi wazidi sana kulea karama. Karama nyingi inaenda kupotea watu wa Mungu sababu ya malezi. Tunashindwa kulea na watumishi wengi. Sasa vyumba maombi baada ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, mchungaji asiseme, kanisa lisiseme, si ndio tunasema ndio ni kinywa cha Mungu, lakini Roho wa Mungu anatii nani? Anatii manabii. Sio kutoka leo kufika sasa kwenye kanisani kule, mimi ndio nilikuwa na moto wa Mungu, hapo mchungaji hana cha kuongea. Siku mbili Bwana anasema ndio Roho wa Mungu tii nini? Manabii. Lakini watumishi nao kanisani wazidi kuwalea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Wewe niwaambia kwamba wandugu zetu ambapo siku za leo wameona mwanga nje ni neema ya Mungu, na sisi ambapo tulisogea ili kusherekea pamoja nao tu watakatifu wa Bwana.
Waliaje? Sawa mama. Nipo hapa kwa eneo hapa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuna mtawa
Amen.
Amina.
wa hapa.
Wengi leo wanasema kwamba bila shaka tuchosa vya maombi, acha tufanye, maana hii ni kazi ya utakatifu.
Mtawa ametoa mtawa ndo tunashuti tu hapa.
Amen. Na wengi kujidanganya kusema kwamba hapana, hata
Amen.
Usikii vizuri.
kama wanatoka vile, hata kama wanaimba, wanaruka, wanacheza madansi keke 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 keke, lakini siku fulani ataenda na mimi nitaenda.
Na nani sikusikii vizuri wewe.
Si ndio matusi wanakuwaka nayo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ndio matusi ambao wanatukanaka wa Kristo. Lakini nikwambie kwenye kitabu ya Zaburi 3:16, sijui nasema nini. Kitabu ya Zaburi 3:16. Zaburi 3:16, sijui nasema nini. Karibu mtumishi.
Mwanangu, image huku iko sawa.
Tujue wengi wanasema kwamba mama fulani akienda na mimi nitaenda, ule mwimbaji akienda na mimi nitaenda, ule mtawa akienda na mimi nitaenda, Wakristo wakienda na mimi nitaenda. Kitabu ya Zaburi 3:16. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Angalia 16:3 yake. Angalia 16
16:3 inasema hivi: Watakatifu waliopo duniani ndio walio bora, au ndio niliyopendezwa nao.
Ndio. ndio Aha.
Amen.
Sasa wewe unasema chini ya jua hakuna watakatifu. Unatoa wapi haya maneno? Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen, amen.
Watakatifu waliopo duniani wao ndio walio bora ambapo Mungu anapendeza nao. Sasa watakatifu ni wa nani? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtakatifu ni wewe, ndio maana nimesema mtoto wa Mungu. Amen.
Amen.
Wewe ni mtoto wa Mungu, lazima unavyotembea ujitambue na kujielewa kwamba mimi ni mtakatifu. Lakini baadhi ya wengi kusema kwamba chini ya jua hakuna watakatifu. Watakatifu wapo, tena wanampendeza Mungu. Shangilia kwa utukufu wa Bwana. Amen.
Amen.
Tu watakatifu, lakini ukiwa wewe utajiingiza ndani ya watakatifu utajulikana tu.
Yes.
Maana magogo na gano bado zipo tu, na yeye mwenyewe atakuwa kutufanyia kazi. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunamalizia na kitabu cha Mathayo sura ya 5 mlango wake wa 8. Tunamalizia mtu wa Mungu, tunahitimisha hivi chetu.
Tunasoma
Ndio, karibu.
Mathayo sura ya 5 mstari wa 8 nasema hivi: Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu.
Ndio. Eha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Heri wenye moyo safi, maana hao watafanya nini? Watamwona Mungu. Chini ya jua kuna watakatifu.
Ndio.
Kwa hiyo nikwambie mtu wa Mungu, jioni ya leo mahali ulipo unanisikia, Injili ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yangu. Unapoitwa na Yesu Kristo, jua kwamba tayari unapoitwa lazima uache, lakini tunabeba vyote tunampelekea Mungu, havitatusaidia. Achana na matendo ya dunia, achana na tabia ya dunia, na chini ya jua wewe ni mtakatifu ambaye unasogea kwenye mkutano wa watakatifu na ukitengeneza maisha yako kwa safari za mbinguni. Biblia inasema kwamba heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Basi watu wa Mungu, niwaambie siku za leo, neno hili libaki kwenu.